Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Sikia.
Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi. Anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena. Mimi aliniona nilikokuwa nimechoka, nimechakaa. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa? Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu.
Ni muhimu ulipate leo na kesho tena nitakuwa naingia kwenye awamu fulani ya maelezo ya somo hili. Somo langu asubuhi ya leo linaitwa hivi: Taking Dominion in Your Midnight. Ushaandika? Taking Dominion in Your Midnight. Wangapi mshaandika? Amina, barikiwe sana. Uwe mtawala wakati wa giza nene. Mungu anakutaka wewe hapo uwe mtawala wakati wa giza nene, ule wakati usiofaa, ule wakati mbaya, penye giza, Mungu anakutaka uwe mtawala. Mwambie mwenzako, najua Mungu ananihitaji niwe mtawala wakati wa giza nene. Hebu fungua kitabu cha Ayubu, tuanze hapo. Ayubu 7 mstari wa 3 mpaka 4. Kitabu cha Ayubu 7 3 mpaka 4. Msomaji wangu haraka, twende na muda sasa.
Ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu,
Ndivyo hivyo nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Kuna miezi ambayo ya ubatili, miezi ambayo mambo hayaendi vizuri, miezi ambayo kila kitu hakijakaa vizuri. Hii miezi imeruhusiwa kwangu, miezi ya ubatili, miezi mambo hayaendi, miezi pesa ikamatiki, miezi ambayo maisha yamekataa, amani imekataa. Ayubu anasema nimepewa miezi hii ya ubatili na miezi hii imeamriwa iwe fungu langu. Soma hapo.
nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha.
Nimeandikiwa siku za kuchokesha kupambazuke. Kuna watu wengi leo wanatamani mwaka upite, maana katika mwaka huu kulikuwa na ubatili. Kuna miezi mizima ya ubatili.
Hapo nilalapo chini,
Hapo nimelala chini,
nasema nitaondoka lini?
nitaondoka lini? Nimekaa chini, niko na shida, niko na maumivu, nitatoka lini hapa? Huu ni usiku mbaya. Haya maumivu Nikaona mti mrefu sana, alafu umezaa matunda mengi sana, na yale matunda yanaulemea mti. Mti ni mwembamba, lakini umezaa matunda mengi. Matunda yameiva, yanaulemea mti huku na huku. Akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu Baba, mwangalie Yesu Kristo, naona kwako matunda ni mengi, lakini mti umelemewa. Mti huo uliobeba matunda umezidiwa, unavutwa hivi na hivi. Na mara ya mwisho akaniambia hivi, nakutakia maisha mema, maisha hayo ukamtumikie Mungu, natangulia naenda kwa Baba. Miaka hiyo imepita sasa, kama si 10, huwa sisahau kauli ile. Mtu huyu akaniambia ni mti mzito, umesonga huko juu sana, haujawa na stamina, miezi ya ubatili, maisha ya maumivu, maisha ya shida, maisha ya maneno, maisha ya misukosuko, maisha ambayo huwezi kupata aueni, huwezi kusema na mwezi aueni na wiki na aueni. Ayubu anaiona ni miezi ambayo imejaa ubatili. Jana wakati nawaza sana, sauti ikaniambia hivi, maana niliandika kwenye Biblia yangu siku na tarehe amekufa. Ndio nikarudi nikaangalia pale, alafu sauti ikaniambia ukumbuke. Haleluya. Na kweli naona mti mrefu umebeba matunda, na naona nalemewa huku, nalemewa huku. Taka kuinuka huku kuna matunda yanavuta huku, kitaka huku unavuta huku. Kuna wakati unalala unasema nitaamka, lakini unashangaa umeamka. Nitaenda kufanya pale, unashangaa nitafanya. Unaalikwa kila sehemu, kila sehemu watu wanasema tunakuhitaji. Mti umezidiwa. Miezi hii ya ubatili, soma hapo.
Lakini usiku huwa mrefu,
Huu usiku ni mrefu,
nami nimejawa na kujitupa huku na huku,
nahangaika kupambazuke, hakupambazuki. Unafahamu usingizi kukiisha, alafu usingizi unaisha saa 7, unahangaika hivi, unajigeuza, unajigeuza hivi, unajigeuza hivi, usingizi hauji. Ayubu anaona anajitupa tupa, anatamani aone nuru, usiku ni mrefu, iko wapi nuru? Anaona ni giza tu, anajitupa tupa, anahangaika kitandani, anautafuta, anasema hii ni miezi ya ubatili, hii ni miezi ya maumivu, hii ni miezi ya shida. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wiki moja imepita nikawa nasema hivi, kama Mungu asingenifanya kuwa mchungaji, ningerudi kwenye kuhubiri Injili. Sababu nisikokuwa na mizigo hii. Natoka kwenye familia tu nakuja wiki moja ya pili huyo. Nakumbuka zamani nazunguka miezi mitatu mfululizo. Nahubiri, naenda Mwanza mwezi mzima nahubiri. Ayubu anaona giza haliishi. Anaitamani nuru, anageuka. Kama mtu unaumwa hali mbaya, sio? Mpaka unasahau watu wanauliza leo ni juma ngapi? Unauliza mara mbili mara tatu, nafikiri siku imeisha, kumbe bado. Nakwambia mbona sasa ni saa 6 tu hata giza haijaingia. Sema he, yani nasikia vibaya. Miezi ya ubatili. Soma hapo.
hata kupambazuke.
Hata kupambazuke. Haleluya. Kuna mtu anatamani kupambazuke, maana giza limetawala moyo wako. Hali ya moyo wako imekuwa mbaya, unatamani kupambazuke, unatamani kuona muujiza kwa namna fulani. Unajiuliza maswali, lini nitapumzika? Bwana asifiwe sana. Maana ya kuwa mtawala wakati wa giza nene, maana yake huoni majibu katika maisha yako. Vikao vinashindwa, mijadala inashindwa, madokta wanashindwa, amani hakuna, mambo hayaendi vizuri. Hapo ndipo unapotamani. Huu ni wakati tunauita ni wakati wa upweke. Wakati huu, hebu fungua kitabu cha Mwanzo 32. Leo Zakayo yupo sasa, wasomaji. Mwanzo 32, 22 mpaka 24.
Akaondoka usiku ule,
Akaondoka usiku ule.
akawatwaa wakeze wawili,
Oh, Yakobo usiku ule, na yeye Yakobo yuko na usiku, akavuka Hicho
kivuko cha Yaboki, Akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
akawavusha mto, ndiyo
Yakobo akakaa peke yake,
akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Angalia, ilikuwa ni usiku wa Yakobo, amevusha watoto, amevuka mto. Biblia inasema mwisho Yakobo akaacha familia yake pembeni. Kuna wakati hutaona familia, kuna wakati hutaona rafiki, kuna wakati hutamwona ndugu, kuna wakati utakaa pembeni peke yako, wewe na Mungu aliyekuita. Bwana asifiwe sana. Si kila wakati watu hao watakuwa pamoja na wewe. Yakobo ilikuwa ni usiku. Iko siku moja siku ya Alhamisi usiku, Yesu akakamatwa. Akakamatwa wakati wa giza nene. Biblia inasema wanafunzi wakamkimbia, ndugu wakamwacha, akaanza kutembezwa Alhamisi usiku peke yake. Kuna wakati wa giza nene. Siku moja Yesu akawaambia hivi, nilikuwa pamoja nanyi siku zote hekaluni, tunaongea pamoja nanyi, tunacheka pamoja nanyi, mbona leo mmekuja na mashika mwizi? Nina silaha gani? Nina nini shida kwenu? Biblia inasema Yesu akasema hivi, huu ni wakati wa giza, huu ni wakati wa Ibilisi. Wakati wa Ibilisi shetani anainuka. Wakati wa giza magomvi yanayotokea hata huwezi kuelewa chanzo cha ugomvi ni nini. Unashangaa ndani ya nyumba hata chanzo cha msingi mnachogombania hakieleweki, kwenye kwaya hakieleweki, kazini unafukuzwa bila jambo la kweli. Huu ni wakati wa giza. Giza mpendwa likitawala mambo hayaendi. Hata ungekuwa vizuri, hata ungesema vizuri, hata ungepika vizuri, hata ungevaa vizuri, hata ungehudumia nyumba vizuri, wakati wa giza Yesu akasema huu si wakati wa kawaida. Huu ni wakati wa giza. Haleluya. Haleluya. Hebu fungua Luka 22 52 mpaka 54. Luka 22 52 mpaka 54.
Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu
Wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee, ndiyo, kwa nini mmenijia na mapanga? Watu wanakuijia, wanakusema vibaya wakati umekaa vizuri, wanakuambia vibaya wakati maisha yako ni mazuri. Wakati wa giza unayemwamini anakuinukia, unayempenda anasema vibaya, unayempa siri zako ndiye anakuvua nguo. Huo ni wakati wa giza nene. Bwana asifiwe. Yesu anauliza, vipi mmekuja na mapanga?
kama kukamata mnyang'anyi?
Je, ni mwizi mimi?
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea
Ndiyo. Niko hekaluni naponya watu wengi, nawaponya magonjwa, ninawaombea, ninawabariki, hamkunyosha mikono.
mikono.
Kwa nini leo unanyosha mikono? Kama si roho ya giza imeingia. Haleluya. Siku zote tulitembea vizuri, tuliongea vizuri, leo mbona umegeuka? Wakati wa giza roho inachafuka. Haleluya.
Lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Mamlaka ya pepo wachafu ikiingia ndani ya mtu, mtu anafanya vitu ovyo, mtu anasema vibaya, mtu anaanza tu kuzusha, mtu anaanza tu kuinuka ovyo. Giza likitawala hakuna nuru. Haleluya. Wakati wa giza inatosha. Yesu akiwa kwenye wakati wa giza yuko pale Calvary, analia, anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wewe Mungu mwenyewe uko wapi? Wakati wa giza unamtafuta Mungu, unaomba kama Mungu asikii. Sio? Unaomba alafu mpaka unakaa hivi unajiangalia. Unatubu na kutubu, kila kitu unafanya kiendi. Siku moja Yesu yuko msalabani wakati wa giza. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu. Mwisho Yesu anasemaje? Naona kiu. Baada ya kupewa maji anapewa sifongo. Wakati wa hali mbaya unaugua, baadaye watu wakuambie pole, wakusaidie, wanakusema vibaya. Yesu yuko msalabani anasema naona kiu, Giza. Sijui kama wewe kukutana nao. Hali mbaya, watu wanakusema. Mgonjwa anahitaji matumaini, mgonjwa anahitaji kuombewa, mgonjwa anahitaji msaada. Ndani ya kitanda watu wanakusema. Huo ndio wakati mbaya wa giza nene. Watu wanamwambia Yesu, tuone unavyomuita Elia. Kama Elia atakuja. Unamuita Musa hapo msalabani, tuone. Wale ndugu wa karibu akina Petro wanaambiwa huyu ni jamaa yenu, sema hatumjui. Wakati wa giza kila kitu kinakataa. Mpaka unageuka unasema jamani, na huyu na yeye ananisema. Yesu siku moja akasema, jamani, mtu mmoja amekula chakula changu. Nimemlisha mimi, nimemvisha mimi, lakini leo ameniulia kisigino. Namlisha mimi, namtunza mimi, lakini ananisema. Kuvaa kwake ni mimi, lakini anafanyaje? Anasema mtu mmoja hapa. Anasema sisemi habari ya nyinyi nyote, lakini yuko. Mimi namvisha, namtunza, lakini ameinuka hivi mabega juu. Kwa nini? Ni wakati wa giza umeamliwa kwenye moyo wake. Wakati wa giza ili ujaribiwe. Tafanya kila biashara haiendi. Tapanga mipango haipangiki. Huu ndo wakati ambao umeamliwa kwako. Lakini asubuhi ya leo ninalo neno kwako. Sijui kama uko tayari niendelee kusema. Nione mkono wako hivi. Nimetambua tuko kwenye wakati mbaya. Umejaa matunda. Lakini giza linakutafuta. Huu wakati huu wa giza huu ambapo watu wanakuchukia. Huu wakati wa giza watu wanakusema. Watu waonyeshe ushirikiano. Watu waonyeshe kukuchukulia. Huu wakati wa giza, ninayo habari njema kwako. Ninayo habari njema kwako. Ndio wakati Mungu anataka uwe nuru. Ndio wakati Mungu anataka uwe mwanga. Wakati watu wamekata tamaa, wewe uonyeshe pa kupita. Hawaoni njia, waambie hapa pana njia. Watu wamechoka, waambie hapa pana nguvu. Daudi giza linapotaka kufunika Israeli, Daudi ndiye anasimama, anawaambia watu wasizimie mtu. Mtu yeyote asizimie. Niko Daudi hapa, nitakuwa nuru ya Israeli, nitakuwa mwanga kwa waliokosa nguvu. Wanyonge nitawatia nguvu, wasiokuwa na fedha wataona fedha. Anamwambia Sauli asizimie mtu. Mungu anataka huu wakati wa giza uwe nuru. Wanaposema jua limekaza, waambie kwa Yesu viko sawa sawa. Wanaposema kuna mlango, waambie mnaona giza, muje njia iko huku. Huu wakati wa giza. Oh. Kuna wakati ninapotaka kukata tamaa, Mungu ananiambia ndio wakati nataka unidhihirishe. Maana Mungu aliniambia hivi, ukiniharibu nitakuharibu. Ukiniharibu nitakuharibu. Bwana sifiwe. Nikafanya semina pale kwa pastor wangu mmoja pale da. Akaniambia, Ndunguru, Mungu amekuponya hivi. Nikamwambia nina uwezo wa kuhubiri sana madhabahuni, lakini kuongea sana na huko siwezi. Nikifanya sana kifua kinauma. Lakini nikiwa naongea nimeachiwa muda huo. Sina uwezo wa kutembea hapa mpaka Ipogoro. Ila uwezo wa kusimama madhabahuni masaa matatu nimeachiwa. Wakati wa giza Mungu anataka uwe nuru. Bwana asifiwe sana. Wakati wa mama umekaa, umevunjika moyo na nyumba zao, mama mmoja ainuke aambie wa mama, nimepata njia. Hatutagombana na waume zetu tena. Tutakwenda magotini, tutamlilia Bwana aliye Bwana. Tutamwambia Bwana uliyetupa wanaume hawa, ndio Bwana unaweza kuwarekebisha. Wakati watu wamekata tamaa katika kundi la wababa, baba mmoja ainuke awaambie wa baba, tusimame imara, sisi ni vichwa, tutaweka nuru kwa wake zetu, tutaweka nuru kwa familia. Tumeitwa tuangaze, tumeitwa kuwa watawala, Kwenye mwinuko. Yesu Kristo akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Ukija kwangu utaona giza. Aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji itapita, maji ya kuburudisha kwa mtu mwenye kiu, kwa mtu aliyekata tamaa, itapita ndani yako. Mwamini Yesu. Tunaenda kumaliza mwaka kama Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kumaliza mwaka. Narudia, kama Yesu. Isaya 6:1-5. Isaya 60, sorry. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka 5.
Ondoka uangaze,
Ondoka uangaze.
kwa kuwa nuru yako imekuja,
Nuru yako imefanyaje? Nuru, kuna mtu ana nuru hapa katika giza, yuko mmoja na nini? Haleluya. Mwenye nuru apunge mkono juu. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mmoja na nuru. Haleluya. Anatambua hili ni uongo. Tuna watu wasengenyaji 20, lakini mmoja ana nuru. Biblia inasema ondoka uangaze basi. Ni wakati wa kuondoka kuangaza. Haleluya. Ni wakati wa kuambia watu njia ya kweli. Ni wakati wa kukataa maneno ya uongo. Ni wakati wa kukataa tabia za uongo. Ni wakati wa kukataa roho za uasherati. Ni wakati wa kukataa roho za uzinzi. Nuru imekuja. Sijasikia nuru imekuja. Nuru imekuja. Nimeagizwa niangaze. Mpendwa, nuru ni nuru. Hata mtu akileta giza lake akakufunika hivi, nuru itachaka. Haleluya. Hata watu wangeleta maneno na uchafu wakianza kufunika, nuru ipo itaangaza. Watu watapembua kweli ni hivi na nini si kweli. Oh, wacha tumhubiri Yesu. Huyu nuru ya ulimwengu ametuweka hapa, ametusafisha, tulichafuliwa tukawekwa safi kwa nuru ya uzima. Oh, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Anasemaje? Ondoka ufanyaje? Soma hapo.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Utukufu wa Bwana umefanyaje? Umekuzukia wewe. Kuna watu wanakauka na utukufu, kuna watu wanapata utukufu, kuna watu wanakata tamaa, kuna watu wanasonga mbele. Haleluya! Waliyepata utukufu waseme amina mara tatu. Yes. Utukufu umekuzukia. Utukufu umekuzukia. Bwana ameuleta wenyewe. Watu wanakushangaa, wanasema wewe kielelezo wa kanisa. Waambie nimezukiwa na utukufu. Utukufu wa Bwana umenifunika. Sioni ugonjwa, sioni kansa, sioni maneno. Nimefunikwa na utukufu wa Bwana. Kuna watu wanafikiri utashindwa pale, kumbe hawajui kuna utukufu mkubwa. Na Bwana akaagiza utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkubwa zaidi. Haleluya. Hebu soma hapo kidogo.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Tazama, giza linafunika dunia,
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
giza kuu linafunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe.
lakini wewe umepata neema. Haleluya. Giza linafunika dunia, sio? Giza linafunika kabila za watu. Watu wanakata tamaa, watu wanaacha wokovu, lakini yuko mmoja, nuru iko kwake. Yeye anaendelea kuomba. Kama ni mwimbaji, endelea kuimba. Kama ni mhubiri, endelea kuhubiri. Kama ni mtoaji, endelea kutoa. Haleluya. Nuru imefanyaje? Usikubali kujiunga na watu wa giza. Toka katikati yao. Biblia inasema nuru inafanyaje? Haleluya. Haleluya. Toka uangaze. Kuna kabila zinafunikwa na giza. Kuna watu wanafunikwa, lakini wewe umepata nuru. Sema nimepata nuru ya Bwana. Lazima niangaze. Haleluya. Anasema giza linafunika.
Lakini ashukuriwe Mungu ni nuru. Ashukuriwe Mungu ni nuru. Ashukuriwe Mungu ni nuru. Nasema ashukuriwe Mungu ni nuru. Hebu soma andiko langu la msingi, Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mpaka 36.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, mjakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Ana pepo, anafunika watu kwa mapepo yake.
akatungana, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua, akamfuata Paulo.
Anatukuta hapo kwa ajili ya mapepo.
Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Ndiyo aliye juu, lakini mapepo yanayofanya, mapepo mengine yanaiga wokovu, sio? Yanaiga kuimba, yanaiga kuhubiri, lakini hata kama imejificha, tumetangaza mwezi wa maombi, mapepo yote yatawekwa peupe. Mwezi huu wachawi watawekwa nini? Wazinzi watakimbia wenyewe. Wewe ukishaona watu wanakimbia ujue nuru imewakamata. Maana mchawi hawezi kuroga kwenye nuru, anasubiri giza. Na tumetangaza mwezi wa maombi, siku 30. Haleluya, za kuacha waliookoka salama, kuondoa magugu yakimbie. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Siku za utakaso, siku za kufunguliwa magonjwa sugu ambayo yanakusumbua. Bwana sifiwe sana. Siku ambazo vijakazi wenye pepo hawatapata nafasi. Utaomba maombi haya, utawagundua wasengenyaji, utawakwepa. Utagundua rafiki huyu ni mzinzi, utaachana naye, maana macho yako yatafunguka. Sasa hivi umejiunga naye, hujaoneshwa haya macho. Yatakapopata nuru, sasa la, natembea na huyu kama Isaya akasema huyu ana midomo nini? Utatoka katikati yao. Atashangaa tu anapiga simu upokee. Vipi ndugu yangu, mbona upokee simu? Naambia niko busy, sijiungi na watu wa giza. Bwana sifiwe. Kijakazi huyo anafunika na mapepo yake.
wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika,
Akasikitika kwa nini pepo atambe.
akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo toke huyu.
mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Saa ile ile akafanyaje? Saa ile ile akafanyaje? Yatatoka. Hata leo yatatoka. Sema amina. Haleluya. Soma.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila,
Wakakamata Paulo na Sila
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu,
mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakachukua kwa makazi, wakasema wanachafua mji, maana wanahubiri kweli.
nao ni Wayahudi.
Ukisema kweli watu wanasema unachafua, si ndio? Ukisema kweli wanasema ufanyaje? Nikamkemea mwanangu Masa hapa, watu wakasema kwa nini umesema kanisani? Yanakuhusu. Uliajiriwa wewe kanisani? Yaani ukisema kweli unaonekana unafanyaje?
Chafua.
Oh, kae tu jinga jinga hivi.
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu,
Ndiyo, ni hizi desturi za Mungu. Sisi hatuna desturi hizo za kipagani. Hatuna desturi za watu ambao kanisani wanakaa wasalimiani. Tuna desturi za Yesu, upendo wa Yesu, tunda la Roho. Lazima desturi za kipagani, za miungu kipagani, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Baraka, miungu ile lazima tuikatae. Bwana asifiwe sana. Tumuonyeshe Mungu wa kweli awezaye kuponya na kuokoa. Haleluya. Huyu ndiye tunamhubiri. Amina.
kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Ndiyo. Nyinyi ni Warumi, lakini sisi tumeokoka.
Makutano wote
Haleluya. Wao ni nani? Lakini sisi ndio hivyo hivyo. Wewe na kikundi chako, lakini sisi tumeokoka. Wewe na rafiki yako, lakini sisi Tumefanyaje? Wewe na mambo yako, lakini sisi tuna mpango wa kwenda mbinguni. Haleluya! Na mbinguni lazima tuingie, na mtu yote asikie, maana Biblia imesema yatupasa kuingia kwa nguvu nyingi. Pambana mpaka uingie. Penya katikati yao, penya kati ya maneno, penya kati ya uongo, mpaka uone mbingu, umwone Bwana wa kweli. Haleluya! Mtu yeyote asikuvute nyuma, asikushawishi mambo ya kijinga kwamba mimi siendi kanisani, mimi siimbi, nimeacha, mimi siombi tena. Mwambie kaa hapo hapo, mpango wangu ni kwenda mbinguni. Hatashitaki.
Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao.
Akawavua nini? Mwambie mwenzako acha utuvue tu nguo, hata ukituaibisha, lakini tuko salama kwa Yesu. Maneno yanachafua huku juu, hayachafui ndani. Toka watu wameanza kusema mbona tunaendelea? Oh, sijui huduma yake na mwisho na mwisho hii. Hebu geuka uangalie watu. Haleluya.
Wakawavua nguo kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Ndio. Pigeni tu mili, maana mwili ni nyumba yake hapa hapa.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Mengi tu. Tupa gerezani.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde.
Umetupa wapi wewe? Kuna watu umetupa wapi? Gerezani. Unawezekana uko kwenye gereza la hasira, gereza la tamaa. Unajua hasira ni nini gereza? Unafikiri ni raha kukaa umenuna tu? Mtu mwenye tamaa sio gereza. Ukiona kila mwanamke mpaka unapamia nyanya. Hujafungwa wewe. Msengenyaji sio gereza. Kila ukikaa sehemu umeshamwaga sumu. Kila ukipita yule yule msengenyaji, yule msengenyaji, sio gereza hilo. Yako magereza mengi, hata magonjwa ni gereza. Wizi ni gereza. Haya ni magereza, huna uhuru maana ya gereza huna uhuru. Hilo ndio gereza linalokusumbua. Haleluya. Kila mwanaume umempa namba ya simu, nataka kugombea udiwani. Hilo ni nini? Hilo ni gereza. Ni mtu unayekopa ulipi. Hayo ndio magereza yako. Kila sehemu ukitaka kwenda nje sasa, yule nani dai yule pale, unaanza kujikuna. Kwa nini unajikuna? Biblia inasema wakatupwa gerezani. Lakini asubuhi ya leo yuko atakaye kutoa gereza. Haleluya. Petro alipotiwa gerezani akatolewa. Huyu ndio mimi namhubiri. Anasema ni kuwafungua waliofungwa kwenye vifungo vyote. Wameiba nguo zako, wamekufunga usizae. Wameiba nguo zako, wamekutupia vichomi ndani vinachoma. Leo ni wakati wa vichomi hivyo kuvitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka kusikia amina kubwa. Nataka kusikia amina kubwa. Haya magereza leo lazima yavunjike. Lazaro akatupwa kwenye kaburi akatolewa kule. Leo utatolewa huko kwenye kaburi hilo. Kaburi la umasikini. Hilo kaburi utatolewa leo. Kaburi la mawazo. Utamaliza mwaka salama kwa mahubiri haya yanayokuja. Nasema hivi, utaingia mwakani salama kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi sijali wamekuvua nguo kiasi gani. Nachojua tu kwenye tundu la simba utatolewa humo. Kwenye tanuru ya moto utatolewa humo. Mimi sijali vikao vya wangapi wanakaa ambao wamekutupa kwenye gereza. Nitanachojua Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu wote. Ponyaji kupitia Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, lazima nitoke humu leo. Lazima nitoke humu. Lazima nitoke humu. Gereza halina uwezo tena juu yako. Magonjwa hayana uwezo tena juu yako. Wakawatupa kwenye nini?
Naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani,
Tena sio gereza la kawaida, chumba cha wapi? Ukiboko nyela kuti tu. Ukuse.
akawafunga miguu kwa mkatale.
Wamefunga nini? Miguu, hata ibada huwezi kuja, sio? Magulu, miguu mnasemaje? Magulu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndani ya giza wamewatoa nguo, wamewafunga, sio? Lakini wakasahau kitu kimoja, wakasahau kufunga vinywa vyao. Haleluya. Haleluya. Wamekuvua nguo sawa, wamekufunga sawa, lakini umesahau kitu gani? Wamesahau mdomo. Na hivi utamwambia mlima ng'oka, ukatupe kule, mlima utafanyaje? Nasema hivi kuna nguvu kwenye kinywa. Nasema kuna nguvu kwenye kinywa. Wacha wakuseme, wacha wakudharau, wacha wakuvue nguo, wafunge miguu, wafunge mikono, lakini kinywa chako, tumia nguvu ya kinywa. Haleluya. Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye nini? Wakasahau, wangekuwa wajanja wangeziba ukinywa. Maana Biblia inasema niite nami. Wakamtupa Paulo gerezani, wakamfungia kule, wakasahau kinywa. Ehe. Mwambie mwenzako umebugi man. Hata wangekutupa gerezani kama kinywa kiko. Paulo akaangalia ndani ya kinywa kuna uwezo, ndani ya kinywa kuna upako. Biblia inasema utakusudia kitu, utakusudia neno nalo litatimia kwenye kinywa chako. Haleluya. Biblia inasema imani ni roho, inabidi imani uinenee. Hebu anza kujinenea kwenye kinywa chako. Jinenee mimi niko huru, jinenee mimi na pesa, jinenee mimi ni mzima. Wakatumia nguvu ya nini? Oh. Alafu Biblia inasemaje? Ile nguvu ya kinywa, wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Haleluya. Hawakuanza kuimba bila wewe Bwana siwezi. Wakaimba ameshinda vita, Yesu ameshinda vita. Ameshinda vita, Yesu ameshinda vita. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Aliposikia anasifiwa wakati wa giza, akasema Mungu sikubali, mtoto wangu ananiheshimu wakati wa matatizo, nitashuka gerezani. Nasema hivi, mwite Bwana wakati wa giza nene, wakati wa giza mwite, msifie, mheshimu. Haleluya! Tunapokuwa na giza tukimuita lazima ashuke. Hivi unafikiri mimi niko Dar es Salaam, alafu unasikia fununu mtu mmoja anasema, nyinyi nisemeni tu, akija pasta tu atamaliza yote. Unafikiri nikifika pale nitaacha? Alafu nasikia watu wanasema sasa, tulipokuwa tunamsema Masa, Masa akasema hivi, akija pasta atamaliza. Je, sikumaliza? Na ndivyo Mungu unapomsifia hatashuka. Hatashuka. Wakasifu na kufanyaje? Kosa walilofanya walisahau kuwaziba nini? Mambo zako hicho ndio kilichokosea wewe. Kunisema sio tatizo, kunivua nguo sio tatizo, kuniaibisha sio tatizo, lakini hapa iko power kwenye kinywa changu. Kile nasema napata, kile nasema napata, kile nasema napata, kile nasema napata, kile nasema nafanyaje? Wakati wa giza nene, pale pale tangaza Yesu anaweza. Wakati watu wanasema una dakika chache za kufa, sema Yesu ni mponyaji. Wanaposema umekwisha, sema ndio ninaanza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh! Korobosha karabakuria. Nini kinawapeleka gerezani Paulo na Sila? Waliiba? Ni Mungu aliye hai. Wakati mwingine tunapotumikia Mungu tunaingia mpaka gerezani. Na nini, kwa nini tunaingia gerezani? Kuna watu gerezani hawajasikia habari njema. Mkuu wa gereza akapata Yesu na Paulo kuingia. Kule utakapolazwa hospitalini kuna watu wanasikia habari njema. Kwenye hali ngumu ya uchumi watu watajua habari njema. Paulo na Sila akiwa gerezani, mkuu wa gereza anapata Yesu. Nini kinawapeleka Paulo na Sila gerezani? Moja, huduma yenye nguvu, huduma yenye upako, huduma yenye upako.
Cha kwanza itakupa maadui wengi. Mimi na maadui wengi ni kwa sababu nahubiri injili ya kweli. Ningekuwa nasema haleluya wapendwa, Bwana sifiwe sana, hata wewe usingenisema. Haleluya. Moja, huduma nini? Huduma yenye nguvu ndio inayoshambuliwa. Wangapi wana huduma? Usichukie watu wakikusema, watapambana hiyo huduma yako. Ndio maana wengine watakuijia unaimbaje, unahubirije, unapambaje, ujue ni huduma inapiga kazi. Haleluya. Nini kinawapeleka gerezani? Maana nataka kumaliza hapa nikutoe gerezani. Uko tayari? Kazi za ibilisi zinapoharibika, kijakazi anayetumiwa na mapepo, mapepo yanapotoka, waganga watafurahi, wachawi watafurahi. Hata mimi najua wachawi mliopo humu hamtafurahi. Mahubiri kama haya, muulize mchawi mwenzako hapo. Mwambie unapenda haya mahubiri kweli wewe? Wachawi semeni amina. Umesikia? Wale vijakazi wasingofurahi. Haleluya. Maana injili ya kweli watu hawaendi kwa waganga wa kienyeji. Watu hawaendi vilabuni. Biashara za vilabu zinaharibika. Haleluya. Biashara za machangudoa zinafanyaje? Sasa soko likiharibika lazima wakupige mwaka sana. Kwa nini umesema kweli? Haleluya. Haleluya. Nini kinawapeleka gerezani? Uko tayari? Washirika wa watu wanapata huduma yenye upako. Biblia inasema baadhi ya watu wakaandamana na Paulo na Sila. Washirika wa watu wanapohubiri njia ya kweli wanahamia. Na ndio hapo sasa Ndunguru hana wokovu mzuri, Ndunguru amechukua huyu, Ndunguru amechukua huyu, Ndunguru amechukua huyu. Nini hata wewe pastor njoo. Watu walimfuata Yesu kwa sababu kwa Yesu kuna kitu. Wanasema fuata nyuki ule nini? Haleluya! Hiyo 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 hiyo. Sema na nguvu, sema na nguvu. Sema na nguvu, sema na nguvu. Tingisha hivi, sema ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu. Punga, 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 punga. Huduma yenye nguvu lazima ile washirika wa watu. Ndio maana watu wanachukia mitume na manabii. Na mimi ngoja nitapata cheo cha utume na unabii. Sasa mtaona. Haleluya! Huduma yenye nguvu ikawaletea vita. Huduma yenye nguvu inaimba wanakwaya wa watu. Huduma yenye nguvu inaimba washirika wa watu. Huduma yenye nguvu inaimba wamama wa watu. Huduma yenye nguvu inaimba wababa wa watu. Haleluya! Ndio wababa wanauliza mke wangu yuko wapi? Yuko kwenye huduma yenye nguvu. Mume wangu yuko wapi? Yuko kwenye huduma yenye nguvu. Huduma yenye nguvu. Sema huduma yenye nguvu. Huduma yenye nguvu. Lazima ibe watu wa watu. Haleluya. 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 Nini kinawapeleka gerezani? Huduma yenye upako unasababisha nini? Kunenewa vibaya. Andika hayo, wewe ndio unafundisha hapo namalizia. Upako unasababisha kufanyaje? Wakawanenea Paulo na Sila. Hawa wahubiri injili ya kweli. Wanahubiri sijui mambo gani. Watu wakamwambia Yesu ana mapepo. Yesu anakula na walafi. Yesu anakula na wanyang'anyi. Huduma yenye nguvu inasema vibaya. Mimi sishangai wewe ukinisema kwa sababu nina huduma yenye nguvu. Mimi sishangai wewe useme kwa sababu hufanyi chochote. Wewe unakaa kwenye kiti. Halo? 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 Huduma yenye nguvu inafanya uzushiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanakufuatilia kama fisi. Wanaona mikono na ile wajue itadondoka. Ndunguru labda leo tutamkamata pale. Ndunguru, wewe fuatilia tu, mwisho utashangaa tumefika Songea. Ombi nyumbi. Lakini Yesu atahubiriwa. Yesu atahubiriwa. Miujiza itafanyika. Watu watafunguliwa. Huduma yenye nguvu lazima watu wakunene vibaya. Haleluya. Haleluya. Iyo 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 iyo. Wakatumia mambo mawili wakiwa gerezani. Wakaomba kwa bidii, wakaimba kwa bidii. Unapokuwa gerezani, omba kwa bidii, imba kwa bidii. Kwenye magonjwa imba sana, omba sana. Jaribu likikuinukia na wewe liinukie. Liinukie kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi, liinukie kwa maombi.
Paulo na Sila kwenye giza wanakuwa nuru. Haleluya. Nahitaji washirika wanaokuwa nuru. Sihitaji washirika wanaokaa vikundi kwa kuzira kanisani, vikundi kwa kusengenya. Nahitaji washirika ambao ni nuru. Mimi ndio pastor wako, nisikilize mimi. Achana na watu wajinga, songa mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuwa nuru ndani ya wengi. Nafurahi nikiona wengine tulianza nao miaka ya zamani ya kukalia mabasi, wapo kwa Yesu. Najua hawa ni nuru ya kanisa, hawa ni taa. Biblia inasema washindi watafanywa kuwa nguzo. Mungu anafanya kazi na washindi. Ndani ya giza tangaza ushindi. Haleluya. Unaposikia binti changuliwa anakuja, mimi unajua, yale nilikuwa na boyfriend wangu, sisi niambia katika jina la Yesu, kata maneno yako, potelea mbali. Wacha huyo binti akukimbie, lakini wewe nuru ya Yesu. Sijiunge na mabinti wa kijinga jinga. Bwana asifiwe sana. Mabinti wanakufundisha kulala na wanaume ovyo, mwisho ufe na ukimwi. Unachezewa chezewa ovyo kama nyanya mbovu. Nafikiri ulanzi mtogwa, kila mtu anaonja mtogwa, si ndio? Mimi nasema huyo sio mkanga, huyo sio mdindi. Binti mwenye akili jiheshimu. Sio watu wanakuonja onja, umekuwa doma. You know doma, kile kitambaa unapoingia ndani ya nyumba unakuta hivi vumbi, sio? Sio hivyo. Mtu wa mzee anakuta vumbi, kijana anakuta vumbi, hata chizi anakuta, hata mgambo wanayelinda pale. Haya! Natangaza nuru ya ulimwengu imekuja, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Punga hivi na Yesu, punga hivi na Yesu. Asubuhi ya kutoka gerezani imefika, na watu waseme amina. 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 Asubuhi ya kuwa nuru imefika, watu waseme amina. Kitwiru iwe nuru, nyumba yako iwe nuru, huduma yako iwe nuru, biashara yako iangaze, maombi yako yajibiwe. Nasema we nuru, nasema upokee nuru, na Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, akusaidie katika jina la Yesu aliye juu. Simama juu. Inarabashikala ajabu. Yesu wa ajabu. Yeah.
Gereza hilo. Naona kuna watu Mungu amewapa nuru kwenye giza. Wewe ni kama Meshak, wewe ni kama Daniel, kwenye tundu hilo la simba uwe nuru. Kwenye ndoa yako maneno hayo kwenye ndoa ukayashinde. Hayo maneno kwenye ubinti wako ukashinde. Hiyo huduma yako yenye nguvu inapigwa vita, ukasimama imara ukamtumikie Mungu. Ingia 2018 na muujiza wako. Mungu anataka kwenye giza uwe nuru. Na kutabiria mafanikio. Na kutabiria kutoka kwenye gereza hilo la magonjwa. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kutoka kwenye vifungo vyako. Anza kukataa wapi shetani amekuweka. Shetani amekufunga kwenye nini? Mawazo. Amekupa ngome ya mawazo. Amekupa ngome ya tamaa, mwili unawaka. Ni ngome gani umefungwa? Ni hasira? Ni chuki? Umefungwa wapi? Ni magonjwa? Umefungwa kwenye gereza gani? Ni gereza la ndoa? Gereza la watoto? Bwana anakutaka utoke hapo. Hilo gereza la uchumi, gereza hilo limekamata ukoo wenu wote. Ukoo huo umeshikwa na nguvu za giza. Sasa utoke kwenye ukoo huo, ukoo wa kukataliwa. Bwana kufungua kwenye gereza hilo. Bwana kufungua kwenye gereza hilo. Kinywa chako kiko wapi? Mbona wamekuachia kinywa? Usijali maneno hayo, wamekuachia kinywa. Asubuhi ya leo ukitumia hicho kinywa, utumie hicho kinywa kumwita Yesu, utumie hicho kinywa kuvunja hilo gereza, utumie hicho kinywa kukataa.
Niko nyikani kwenye giza, na mimi ni nuru. Wewe Yesu ni nuru, umeingia ndani yangu. Naona giza linataka kunifunika, linazuia baraka zangu. Kila napoenda sioni nafuu. Uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Si wewe uliyeniokoa? Si wewe uliyepigwa msalabani kwa ajili yangu? Unitokee sasa, unitokee. Nimebeba kazi yako, nimebeba huduma yako, nimebeba utumishi, wanataka kufunika. Nakataa kabisa. Nimekuja madhabahuni, uniangazie, uwe nuru yangu kwa jina la Yesu. Weka mikono kwenye kifua chako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nakuita Yesu, nakuita kwa ajili ya mama huyu, mama huyu mpaka kichwa kinamuuma, mama huyu mpaka vidonda vya tumbo, mama huyu mgongo unamuuma, mama huyu anakosa usingizi. Saidia mtoto huyu. Mama huyu tumbo linauma, mama huyu amesimama hapa, ni mama anayekupenda, anatafuta pa kwenda haoni, anatafuta nafuu haoni. Uko wapi Yesu? Kwa ajili ya binti huyu anataka kuacha Yesu sasa, maana ameshambuliwa kila kona, ameshambuliwa. Wasaidia walete mbele huku, ameshambuliwa. Uko wapi Yesu? Uko wapi? Ni pepo gani aliyesimama? Ninamwamuru ya chini kwa baba huyo, ameshika uchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa huyo mama sasa anatunza yeye mwenyewe familia, na kuamuru kwa jina la Yesu, toweka kwa mwisho, toka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, achia watoto wake, toka kwa jina la Yesu, toweka. Umekamata mshahara wake hautoshi. Kwa jina la Yesu, mapepo ya chuma ulete, pesa zinapotea zenyewe. Wewe pepo unayekula pesa, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka. Jini mahaba anaota ndoto, mapepo yanakuja, mapepo kama wanaume, anafanya nao mapenzi, kumbe ni majini yanazuia asiolewe. Toka kwa jina la Yesu. Out. Haraka. Haraka. Kwa jina la Yesu, giza liwe nuru. Giza, pepo wa hasira. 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 Na kuapiza pepo wa hasira. Toweka kwa jina la Yesu. Uchungu. Uchungu ni pepo. Haraka kwa jina la Yesu. Haraka, moto kwako. Moto kwako. Moto kwako. Ondoka, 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 ondoka kwenye mgongo wake. Toka, toa vitu vilivyo kwenye mgongo wake. Toa vitu kwenye mgongo wake. Atoa. Hiyo mishale ulioweka, hiyo miba, sindano. Sindano hizo. Hizo sindano. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Haya, chomoa hiyo vitu. Chomoa kwa jina la Yesu. Utamfanya huyu kuwa mali yako. Najua ni pepo, na kuamuru kwa Yesu aliye hai. Usikae ndani yake. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yake. Achia maisha yake huyu. Achia maisha yake huyu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo mchafu. Na kuapiza kwa moto uchawi wote. Toka kwenye mwili wake. Toka kwenye mabega yake. Toka kwenye tumbo lake. Kwa jina la Yesu. Awe mzima tangu sasa. Ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo. Pepo. Najua uko jini wewe kwenye kifua hicho. Ni kama kifua kina bana, kumbe ni jini. Haya, ondoka.
Kufungasha, fungua gereza hilo, fungua pingu hizo. Haya, fungua haraka. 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 Toa kwa jina Yesu. Piga kelele kwa kinywa chako. Haraka. Nani unakaa humu ndani? Na kuwapiza kwa jina Yesu. Jini mahaba, wewe unamharibia maisha yake. Anaota ndoto za ajabu. Haya, toa kwa jina Yesu. Toa kwa jina Yesu. Haya, wewe. Moto. Moto, anakuchoma kwa moto. Na kuchoma kwa moto. Kwa jina la Yesu. Hapo ulipojificha. Anza kuungua, teketea. Gereza hilo livunjike. Vunja hayo malango ulioweka huko. Hayo maagano kwa jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu. Loose the games. Out. Moto unaingia. Haya, moto, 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 moto kwenye miguu, moto kwenye tumbo, moto. Arudi kwake aliyekutuma, awe huru sasa huyu katika jina la Yesu. Ufunguliwe kwenye gereza hilo. Adui wa mauti na kuapiza, toka kwake. Ondoka, ondoka. Achia, achia, umekamata uchumi wake. Achia maisha yake. Achia, achia haraka. Achia kwa jina la Yesu. Awe mzima kwa jina la Yesu. Namweka huru hapo ulipomweka. Amefichwa wapi huyu? Umemficha wapi huyo? Kwa jina la Yesu. Toka we pepo. Pepo makata, unanyonya damu. Kwa hiyo aliyesimama hapo anasikia kizunguzungu, kumbe ni pepo. Pepo unapunguza damu yake na kwa pizza umekaa kwenye tumbo la uzazi, unabadilisha siku zake, anaingia siku ovyo, ni pepo. Toka jini Maimuna, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Popote ulipo, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka kwake, kila roho ya adui, vifungo vyovyote, toka katika jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa uwekwe huru katika jina la Yesu. Uwekwe huru kwa jina la Yesu. Familia yako, ukoo wako, toka pepo chafu na kuamuru mizimu ya kifamilia, toka kwa mama huyu haraka, ondoka. Na ngoja nini huko? Toa vitu ulivyoweka hapa kichwani, vinavyopanda kwenye pua hii, maagano uliyoweka hapa, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa katika jina la Yesu, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uchawi ondoka, ondoka haraka, ondoka, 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 ondoka. Hilo gereza lilofunga, achia na watoto wake, achia watoto wake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia watoto wake kwa jina la Yesu, achia. Gereza linavunjika, gereza, maagano yote ya uganga yaliyofanyika ya mizimu kwenye familia, vyote ulivyolishwa na kukanyaga, kwa jina la Yesu. Enyi mizimu na wapiza kwa moto, toka haraka, toka haraka, haraka, toka haraka kwa jina la Yesu. Toa, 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 toa kile ulichoweka, toa kwa jina la Yesu. Mapepo haya, haya ndio mizimu. Mizimu huwa inajifanya yenyewe ni mibabu. Haya, ondoka kwa jina la Yesu. Hapa hakuna cha mzimu. Yesu ni nuru, aingie sasa, aingie sasa, aingie sasa, aingie sasa, aingie sasa, aingie sasa. Toa kwenye kifua hicho, toa hicho kitu ulichoweka tumboni. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa, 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 toa. Toa. Toa haraka. Toa haraka kwa jina la Yesu. Haraka kwa jina la Yesu. Haraka, toa kwenye tumbo, kuna vitu viko hapo tumboni, toa. Toa kwa jina la Yesu. Kila ulichomeza kitoke kwa jina la Yesu. Kitoke. Kitoke, kiachie mishipa yako. Haraka kwa jina la